Amevunja kimya chake na kulizungumzia tukio la kusitishwa kwa safari ya naibu rais William Ruto ya kwenda nchini Uganda. Kibicho amezungumza haya wakati ambapo Ruto ananuia kuwa na mkutano wa wabunge 100 nyumbani kwake Karen hii leo.
Tukio la naibu rais William Ruto kuzuiwa kuabiri ndege ili kuzuru nchi jirani ya Uganda siku ya Jumatatu limezidi kuibua joto kali la kisiasa, swala ambalo limemfanya katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho kujitokeza na kueleza ni kwa nini safari ya Ruto ilikatizwa. Kibicho alisema kuwa kanuni za usafiri zinadai kila mfanyikazi wa umma anapaswa kuwa na kibali, mbali na mahitaji mengine yanayohitajika kabla ya usafiri.
I would not know how, because he's not traveling for the first time, he's traveled for many times. I've not followed to know how he gets his clearance, but certainly he must obtain clearance. He's a civil servant like all of us. And I don't want to go into that direction because I don't have facts about that particular incident. But I would expect that whenever there is such a travel, common sense would tell me that you require to have certain level of clearance, and certainly from the head of state, I would imagine, but I don't have my
Zaidi ya hayo, alisema kuwa ikiwa naibu rais anapitia kituo chochote cha uhamiaji kabla ya kusafiri, maafisa walio kwenye ofisi hiyo wanahitajika kuuliza barua ya idhini. Hata hivyo, Ruto akilitaja tukio hilo kama la kumdunisha, amesema kuwa hajawahi hata siku moja hitajika kuomba ruhusa kutoka kwa mtu yoyote kusafiri nje ya nchi kwa miaka 9 ambayo amekuwa katika cheo hicho. Haya yakijiri, Ruto ananuia kuwa na mkutano na wabunge 100 nyumbani kwake Karen, ambapo wanatarajiwa kushiriki na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, mbunge Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Alice Wahome na wengineo. Kitakachozungumziwa bado hakijakuwa wazi, lakini inakisiwa kuwa sera za UDA katika uchaguzi ujao wa 2022 zitaangaziwa.
Maswala hayo ya siasa na